Tunadaiwa deni la milioni 18 za mwaka jana na milioni 18 za mwaka huu. Jamani, tuko chini ya miguu yenu, tusaidieni sana. Tofauti na hivyo, mmekuja kutumaliza.
Kwa skimu yetu kama hii ya Mnyagala bado hamjalipia tozo za huduma za umwagiliaji, nafikiri bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo tunaomba kwa hilo swala mtusaidie, viongozi wa kijiji nafikiri wako hapa, mheshimiwa diwani yupo. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hilo. Changamoto hii ni kubwa kwa hapa Mnyagala. Kwa hiyo tunawadai zaidi ya milioni, kwa msimu huu tunawadai milioni 18 na msimu uliopita pia tunawadai milioni 18. Jumla ni milioni 36 na hata shilingi moja bado haijalipwa.
Gunia ni shilingi 40,000, mwekezaji ndo anasema hivyo. Lakini bei ya soko inasema ni shilingi 100,000. Na yeye anakusanya gunia ili apate faida zaidi. Milioni zake 200 anazozisema anakata kutokana na shilingi 40,000. Ile 60,000 ambaye ameuza gunia shilingi 100,000 inaenda wapi? Si anawaibia wakulima? Ndio lengo letu lililotuleta hapa. Lipeni ada kupitia serikalini, na kwamba huyo mwekezaji kwanza hana mamlaka ya kukusanya kitu chochote kutoka kwenye skimu za umwagiliaji. Chama cha umwagiliaji msimame, na viongozi msikwepe majukumu yenu. Majukumu yenu ni kusimamia ada ya huduma ya umwagiliaji inalipwa.
Waendelee kuchangia serikali ipate nguvu ya kujenga miundombinu ya kisasa ambayo tutajenga wakati mwingine mabwawa mapya mazuri ya kuhifadhia maji. Lakini tutayajengaje hayo mabwawa kama baadhi ya watu hawataki kuchangia? Wana kona kona nyingi, meanda nyingi sana ninaziona hapa.
Wataalamu wangu, ningeomba kabla mjaweka hizi tozo na hizi gharama bado tutakuwa tulipe, mwe mnajaribu, mnakuja, tunatembea mguu kwa mguu, tunaangalia ukubwa wa shamba, shida ambazo ziko shambani na matatizo ambayo yako mle, ukilinganisha labda unaweza kutoa au kupendekeza kishingapi zilipwe sahihi kuliko sasa hizi ambavyo tunaletewa tu taarifa lipeni hiki.
Kwanza mimi nishangaa sana jana ndo naambiwa na katibu kwamba tunadaiwa deni la milioni 18 za mwaka jana na milioni 18 za mwaka huu. Kwa hiyo mmekuwepo hata hapa mkiongea, mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka. Jamani, tuko chini ya miguu yenu, tusaidieni sana. Tofauti na hivyo, mmekuja kutumaliza.
Na watu sasa hivi ambao wamekaidi kulipa, yawezekana muda wote tukaangalia kwenye sekta kwamba ngazi ya wilaya au mkoa wanatusaidia vipi, lazima tunaweza tukawashirikisha ili tufanikishe tupate za kuweza kulipa ada.
Mimi hebu naomba isi, kwa sababu huyu mwenyekiti anaonyesha nia kabisa ya kulipa. Anaonyesha nia ya kulipa, najua inawezekana. Uwezekano upo, hizo hata kama ni 400 mtazipata, punguza hata kidogo. Naombeni sana. Yaani naomba sasa hivi naomba.
Tuseme tu mwisho wa kikao hiki sisi tumeomba kwamba tupunguzie tulipe hiyo la milioni 9, lakini kwa sasa kidogo nitawapa muda kwa sababu tutafanya mawasiliano, bado tuna mchakato wa watu ambao wamekaidi kulipa. Tutakapokamilisha basi tutawapa taarifa, tutalipa.